Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Bado taifa lipo katika maombolezo, maombolezo ambayo yalitangazwa siku 4 kufuatia kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere kule katika ziwa Victoria. Watu wengi wamepoteza maisha kutokana na kile ambacho kinatajwa kivuko chenyewe kuzidisha idadi ya abiria na shehena ambayo ilipaswa kusafirishwa ndani yake. Naye kualika naitwa Nurdin Selemani kuweza kuangazia utayari wa Tanzania kujikinga na majanga mbalimbali hasa yale ya majini. Tumemwalika James Mbatia, yeye ni mtaalamu wa masuala haya ya majanga, lakini pia mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa. Karibu sana mheshimiwa. Kwema. Lakini pia tumemwalika Captain Ferooz Kassim, yeye ni mmoja wa manahodha lakini anahusika zaidi na masuala ya usalama pale Azam Marine. Karibu sana Ferooz.
Asante sana.
Bukheri. Tuanze kwa Mbatia. Wewe ni mtaalamu wa haya mambo, kwa namna ambavyo unaiona nchi yetu ipo tayari kukabiliana na majanga mathalani kama ile ambalo limetokea na linakuja ikiwa ni miaka 22 tangu kushuhudiwa ajali nyingine mbaya zaidi ya meli ya MV Bukoba.
Na nashukuru sana na nitoe pole zangu za dhati kutoka sakafu ya moyo wangu kwenye hali iliyotufika. Na unajua uhai wa mwanadamu ukishaondoka huwezi ukaurudisha, na wanasema msiba usikio kwa mwenzio usije kwako. Kwa hivyo ni msiba wetu sote, kwa kuwa sisi sote ni ndugu, Tanzania ni yetu sote. Kwa hivyo nitoe pole sana sana kwa kweli kwa ndugu zetu wa kule Ukerewe na Watanzania wote waliokumbwa na msiba huu, na tuweke maslahi yetu kwa pamoja, tuhakikishe tunakuwa na amani ya ndani na utulivu wa ndani katika kuweza kulisimamia mpaka tuondoke kwenye kipindi hiki kigumu ambacho kwa silka na hulka mwanadamu kusaulika itakuwa ni shida sana. Sasa nikiangalia kwa mapana tu au kwa tafiti mbalimbali zilizofanyika kwa rejea mbalimbali ambazo zipo, umeulizia kuanzia wakati wa MV Bukoba, wakati ule ilitokea tarehe 21 ya mwezi wa 5 ile mwaka 1996 siku ya Jumanne, ni miaka 22 iliyopita. Utegemee makosa yaliyofanyika miaka 22 iliyopita yarudiwe makosa yale yale. Ingebidi ile likawa ni fundisho tosha, ni elimu tosha ya kuweza kuibuka na kuzikua kama ni changamoto, kuweza kuja na fikra nyingine nzuri, ukapanga vizuri, ukaratibu vizuri, kwanza ukapanga, ukaorganize vizuri, ukaratibu vizuri, ukaelekeza vizuri na ukasimamia vizuri. Lakini tukapata tena elimu nyingine, fundisho jingine 2011 ile tarehe ya 10 mwezi wa 9 siku ya Jumamosi ambapo tulipata ajali tena ya meli ya boti hapa Zanzibar, ile MV Spice Islander ambayo ilikuwa inatoka Unguja kwenda Pemba kwenye mkondo wa Nungwi, ambako taarifa zilisema takriban karibu watu 1370 walipoteza maisha, ambayo ni kama miaka 7 tu iliyopita. Sasa matukio haya makubwa mabaya mawili yaliyotukumba, ungekuta tumeshaweka mifumo endelevu kwa ajili ya kuweza mengine yakitokea na kuwa tunaweza tukaya manage. Sasa kuna majanga ya aina tatu. Kuna majanga ambayo unalijua janga hili lipo na litatokea, a known known risk. Kuna majanga ya known unknown risk, unajua janga hili lipo lakini litatokea lini, unaweka walakini kidogo. Lakini kuna majanga yale ambayo ni nguvu za asilia za Mwenyezi Mungu, unknown risk. Na known unknown risk, kwa mfano ile iliyotokea tetemeko la mwaka juzi kule mkoani Kagera na ukanda wa Ziwa pale la tarehe 10 ya mwezi wa 9 pia tarehe ile 2016. Ile ni nguvu asilia za Mwenyezi Mungu. Sasa ili janga lililotokea la MV Nyerere ni janga la kujitakia. Ni janga tuliojua kabisa litatokea, sababu viashiria vyote vilikuwepo na vilisemwa hadharani. Kwa mfano Mheshimiwa Joseph Mkundi, mbunge wa Ukerewe, alilisema mwaka jana bungeni na amelisema mwaka huu bungeni miezi mitatu iliyopita, mpaka akawa anaiomba serikali, jamani, hebu tuangalie hili tatizo hili, Hatutaki kurudi hapa bungeni kuja kuomba misaada, kuja kuomba rambirambi kwa ajili ya maafa. Alitamka kwa kinywa chake. Ilibidi kumsikiliza kwa makini na kuona huyu mwakilishi wa wananchi ambaye kazi yake ni kuisimamia na kuishauri serikali anasema ni taarifa ni nzito, mpaka useme msisubiri maafa. Mtu akitamka kiongozi ni kwamba lazima kupay attention ya kutosha. Sasa ndio maana nimesema janga la jana hivi ni la uzembe kabisa wa kujitakia kutokana na rejea za huko nyuma. Je, tumeweka mifumo? Sasa ni yako na majanga mengine madogo madogo yametokea. Mnakumbuka hata kuanguka kwa majengo katikati ya jiji la Dar es Salaam, mafuriko yakitokea hasa kwa wakati ule umeanguka jengo la katikati ya jiji la Dar es Salaam ile tarehe 29 Machi 2013, ilikuwa siku ya Ijumaa Kuu, ilitoa mafundisho ya elimu tosha mafuriko ya aina mbalimbali yaliyotokea. Sasa ilikuwa imeshabidi wakati huo kutumia wataalamu wetu, tukakubali kwamba wataalamu wetu tuwatumie na rejea zote hizi, tuweke utaratibu ambao unakubalika na dunia leo imekuwa ni kijiji. Tujifunze kwa wenzetu, to think globally but act locally, namna gani ya kutatua matatizo ya namna hii. Na ndio maana mimi binafsi nilisomea masuala ya majanga haya, nilisomea Uholanzi, na wale wenzetu wako vizuri sana. Unaenda hizi nchi kama Uholanzi, nenda Norway huko, unaenda Sweden, nenda Finland, hizi nchi ndogo, Denmark huko, vinchi vidogo dogo hivi hapa, lakini hata uwezo wao kujitambua, kujua thamani ya uhai wa maisha uko juu sana. Kwa mfano ya ajali iliyotokea sasa hivi, hata ungeiuza Tanzania nzima huwezi kurudisha uhai wa mwanadamu, huwezi. Sasa wenzetu hawa tulivyosoma huko tuliweza kuangalia huko Rotterdam wanafanyaje, unaenda kwa wenzetu wa Swedish majanga yakitokea na kufanyikaje, ukienda kwa wenzetu wa Norway vinchi vidogo vidogo hivi wanafanyaje. Kwa hivyo unapata ile global perspective ya namna ya kufanya haya mambo.
Kwa nini sasa tunashindwa?
Sasa hapa kwetu sasa, kwa nini sasa tunashindwa? Baada ya kufanya study hizo, nikiri mimi binafsi singependa kujisemea, lakini tukishirikiana na wenzetu serikali ya awamu ya 4 tuliyazungumza sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, alitusikiliza. Tulizungumza na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda wakati huo kwenye madaraka, tukamsikiliza Spika Mamana Makinda, mpaka tukaisimamia, ikaanzishwa sheria ya wakala wa maafa, yani Disaster Management Act namba 7 ya 2015, ambayo tulitaka Tanzania tuwe na agency, yani tuwe na Tanzania Disaster Management Agency, yani tuwe na wakala kabisa ambayo anajitegemea kama ilivyo TFDA, kama ilivyo wakala wengine waweze kusimamia. Tulete wataalamu kama makapteni hawa hapa waweze kukaa pale, tuweze tukapata wataalamu wa aina mbalimbali, wawe ni wakufunzi, tuwe na vifaa vya kutosha, tuwe na elimu ya kutosha, tutumie vyombo vya habari kama Marini kuweza kutoa kama Azam, tuweze kuweza namna gani ya kuweza kufundisha mambo ya marini, namna gani ya majanga, kwa kuwe na formal education hata kwenye mitaala yetu na informal education, kuweka ile framework. Na lengo kuu la ile sheria au madhumuni makuu ya ile sheria pamoja na nyinginezo ni kuwalinda, kuwakinga raia, kuhakikisha kabisa unawalinda, unawakinga na unawaokoa. Ni matatu: kuwalinda, kuwakinga na kuwaokoa raia pale janga linapotokea. Sasa sheria hii ipo tangu 2015 lakini haijaanza kufanya kazi. Agency haipo. Niwe mkweli kabisa wa dhati ndani ya sakafu ya moyo wangu, na tumekuwa tukiulizia hilo, unaambiwa fedha hakuna, fedha hakuna, ni leo ni kesho. Kwa hivyo leo hii kitengo cha kupambana na maafa kiko kwenye ofisi ya waziri mkuu na hakina uwezo, na hata muda tuliotumia, nakumbuka Brigadier General Msuya tulizungumza sana, tukajitolea, tukawa tunafanya vikao hata kuanza kuweka zile taratibu, namna gani ya kuanza regulations, namna gani ya kuweka kamati mbalimbali za ushauri. Akawa na mawazo mapana tu, na tukawa tunajifunza, tunashirikishana namna gani ya kuweza kuwa na mawazo mapana. Watu kama akina Afande Kova aliyekuwa RPC wa Dar es Salaam ana uwezo wa mambo haya, wakina IGP Saidi Mwema tulifanya nao kazi kwa karibu sana, namna gani ya kuweza kuweka mifumo sasa iwe ni endelevu kwa ajili ya kuweka utaratibu hizi. Lakini mpaka leo hii mfumo au wakala huyu hajaanzishwa, ambapo leo hii tungekuwa tunazungumza mambo mengine ambapo wasingeruhusu. Kwa mfano hiki kivuko kule Ukerewe, baada ya taarifa ya mheshimiwa mbunge, na wakasema ni mambo ya engine. Engine zikawekwa mwezi wa 7 kwenye kivuko hiki nyingine ndio, lakini unaambiwa ndugu yangu uwezo ule ni kama watu 100 wa kile kivuko, lakini juzi walikuweko zaidi ya watu 200, kwa sababu taarifa za mpaka jana watu zaidi ya 130 na kitu wamepoteza maisha na karibu 40 waliokolewa. Kwa hivyo wameshapatikana idadi zaidi ya watu 170 kwenye kivuko ambacho hakiruhusu watu zaidi ya 100. Licha hivyo mizigo walikuwa wanasema Yanatakiwa kuweko ni matatu, lakini mpaka malori yalikuwa kule ndani, mahindi sijui yalikuwa huko ndani na mizigo mingine ilikuwa ni siku ya gulio. Lakini nimeongea na mheshimiwa mbunge nikimuuliza kulikoni aweze kunipa taarifa za ukeleo, akasema ndugu yangu ni kwamba siku hiyo ni ya ugulio, watu ni wengi, lakini kile kivuko kilikuwa kinafanya kazi mara mbili tu, mara mbili kwenda na mara mbili kurudi, ambayo ingeweza kufanya mara tatu au mara nne kama kingeweza management yake iko namna gani ya kuweza kuyasimamia yote haya. Sasa lakini sasa wataalamu wa majanga wanasema hali ya namna hii ikitokea, kwa sababu tuko kwenye maafa, inabidi kuwa na utulivu wa ndani, kuleta jamii kwa pamoja, kuweza kusimamia kwa uelewa wetu tatizo la namna hii. Tukishavuka hapo sasa tuseme kulikoni. Lakini ni kubwa ambalo naliona na ile swali lako, miaka 22 iliyopita ya MV Bukoba, nakumbuka wakati huo, wakati tatizo limetokea, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza wakati huo ikawa inasema tunamsubiri Mheshimiwa Rais atoke Dar es Salaam ili aweze kuja kushiriki na sisi katika uokoaji. Yaani wanasubiri Mheshimiwa Rais ndio afike Mwanza awape maelekezo namna ya kufanya uokoaji. Sasa changamoto za namna hii, makosa ya namna hii tuliyotokea, Marehemu Francis William Mbatia alitufundisha kwamba makosa yetu ya jana japo yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo na kesho. Kwa hivyo tungejifunza kwa makosa yetu ya huko nyuma yawe ni mafundisho yetu ya leo na kesho.
Tutarudi kwako James Mbatia, uendelee kutueleza sasa nini ambacho tunatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba hii ibaki sasa historia na tuwe tumejifunza kama somo ya haya majanga ambayo tunayo. Captain Ferooz, nahodha, una jukumu gani kabla ya chombo hakijatoka kuhakikisha usalama wa chombo chenyewe na abiria ambao unao ndani? Kwa sababu kwa siku ama majanga mengi ambayo yamekuwa yakitokea, mara nyingi wanakuwa yanahusishwa na kuzidishwa kwa shehena na hata idadi ya abiria wenyewe.
Kwanza, kazi ya nahodha ni kuhakikisha usalama wa abiria na mizigo, na kazi ya nahodha ni kuhakikisha kwamba chombo chake kiko salama, kina uwezo wa kufanya safari kutoka pointi moja hadi pointi nyingine. Na kazi nyingine ya nahodha, lazima ukifahamu chombo, vyombo vina behave tofauti. Na nahodha kwanza inabidi ufahamu hali, kuna aina tatu za usalama wa chombo chako. Stability yako ina uwezo kuchukua mzigo kulingana na chombo chako. Na stability, je, hiyo mizigo inaichukua? Kwa sababu tunaita longitudinal stability ni chombo kuinama mbele, mizigo 100 mbele, mizigo 100 nyuma. Sababu gani napeleka mbele na nyuma? Na transverse stability, kwa nini chombo kina mzigo unatoka huku unahamia huku? That's transverse. Na vile vile ufahamu chombo chako na condition ya neutral condition, stable condition and unstable. Neutral condition ni ile center of gravity, ule mvutano ambao unakutana na meta center point inakufanya chombo hakina righting moment ukirudisha hivi. Hata unaweza kufanya makosa kupakia makosa mzigo kimakosa ukasababisha ajali. Kwa hiyo inabidi maintain GM ambayo tunasema ni center of gravity. G na kuna meta center. Hiyo ya kutosha ambayo itatengeneza G. Meli kilala iwe na uwezo kurudi. Umeelewa? Sasa hata upakiaji wa mizigo unaweza kusababisha ajali. Kwa sababu unaweza ukairuhusu mzigo, kwa sababu abiria anatembea, center of gravity ina move towards the load, inafuata mzigo. Sasa abiria anapopanda juu, ile G inahama, inakuwa ndogo. Kwa hiyo huna right GZ ambayo kurudisha meli juu. Ikipita ile point ya meta center, ina maana is unstable condition. Kwa hiyo meli itapinduka whether unataka usitaki. Sasa kama nahodha, inabidi uwe makini sana kwa ajili ya hiyo. Sasa tunarudi tena, chombo changu kina uwezo wa abiria 100 na umepewa hati na husika SUMATRA au TASAF sasa hivi kwamba ruhusa yako ni chombo 100. Sasa from my experience, uzoefu wangu, kama nahodha unatakiwa upredict, yani ufikirie, suppose na abiria 100 ikitokea condition, kuna condition inaweza ikatokea hali ya hewa ikabadilika ghafla tu. Kwa hiyo lazima uwe tayari nahodha kuhakikisha kwamba endapo hali itabadilika inaweza kusababisha mawimbi makubwa, watu wakahama au mzigo ukahama. Kwa hiyo uwe nahodha na utayari kama mizigo kuilash, kama ile magari kuilash. Lakini bahati mbaya, jambo la kusikitisha kwamba vyombo vinapinduka kwenye hali ya hewa shwari. Imetokea ingawa ni kwa nje ya nchi ya Bukoba, lakini kulifuatia ilikuwa hali ya hewa ni shwari.
Ni bahari haikuwa imechafuka, ziwa alikuwa limechafuka.
Yaani ziwa limechafuka.
Sasa haya makosa, na utaona utashangaa kwa nini meli imetoka Bukoba au imetoka Bugorora na kwenda, kwa nini haikupinduka? Kwa sababu mzigo umehama na watu ni mobile, mzigo wanaweza kuhama. Sasa kama nahodha, jukumu lako kuwatahadharisha, lazima uone kama in case wakihama itakuwa nini. Naomba abiria mkae vile, msihame. Sasa kwa hali kama hiyo inaweza kutokea tena, yani lazima hata meli inaweza kazama hapo, kusina haja kuna meli ambayo ni toa Norway haikuzama, lakini kuja kuzama Dar es Salaam bandarini kwa sababu mzigo ulihamishwa. Kwa scenario kama hiyo. Kwa hiyo nahodha muda wote uwe predict hali ya hewa kubadilika au mzigo kuhama. Kwa hiyo nahodha ndio kazi yako kuhakikisha unachukua abiria na usalama. Nilitegemea ajali nyingi ziwe za moto, lakini nashukuru mpaka sasa hivi haijatokea. Ajali ya kuzama chombo ni aina nyingi. Kuna kugongana chombo kwa chombo na kutoboka kwa chombo na vile vile hali ya hewa. Kwa mfano MV Nyerere, kwa kuiangalia ile bottom kwa utaalamu kwamba ilikuwa na hali yake ni nzuri, bottom ya plate unaona propeller ziko vizuri na chombo ni kwa uzoefu wangu na maintenance, chombo kinaweza kuwa na miaka 100 uzoefu. MV Liemba iko sijazaliwa, umeelewa? Ile ni kubadilisha plate na make sure maintenance routine zinafanyika katika line.
Kuna hili jana tumesikia pia rais wakati akizungumza anasema hata yule nahodha kuwa mwenyewe alimpa mtu mwingine. Wewe ndo mwenye chombo, unaweza kukiruhusu chombo kikaondoka kutoka bandarini wakati mwenyewe haupo?
Hapana. Ila katika chombo kuna maofisa, kuna captain na ana msaidizi wake. Sasa kwa saizi ya kile chombo unakuwa na msaidizi anaitwa chief officer. Kazi ya chief officer ni kuhakikisha usalama wa mizigo inapakiwa, ndio kazi yake. Captain anakuwa ni kama manager wa chombo. Katika vyombo vikubwa kuna captain, chief officer, second officer na third officer. Sasa meli zetu ndogo hizi za kampuni yangu kuna chief officer na deck officer. Sasa msaidizi wake captain, huwezi kuruhusi uwe kutoa chombo point nyingine bila kuwa na captain. Hilo ni kosa. Na kawaida anatakiwa anaweza kuwa msaidizi wake, lakini ana qualify kutoa chombo. Mara nyingi ile leseni inamruhusu, anaweza akuwepo nahodha, lakini msaidizi wake ana leseni, ana uzoefu wa kuhandle chombo. Kwa hiyo ataruhusiwa kwa sababu ni na ile safari, kwa sababu safari ile haichukui masaa, kwa sababu sisi watch za kimataifa zinachukua masaa 4 mane mane, tunapeana zamu na muda wa kupumzika. Sasa safari nyingine inachukua haizidi hata nusu saa, saa moja ushafika point nyingine. Kwa hiyo inaweza kuwa ofisa moja. Kwa mfano mimi nishasail kutoka Norway kuja Tanzania ni mwaka 93. Ni watu wawili, mimi na mwenzangu, 6 6 masaa 6 non-stop, na tulifika salama na heavy storm, lakini meli imeweza kuzamia kwa sababu ingine inatokea uzembe, inaweza kuwa wanaoza uzembe unaoza unakuja ile unaona kwamba umekuja dakika mwisho umepakia chombo kimepakiwa bila kuwepo kufuatilia. Sasa unafika unasema, Mungu atajalia, toa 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 kamba. No. Hiyo Mungu kujalia no, kwa sababu wewe unaona chombo kwanza lazima u take time uzunguke uangalie mazingira, unaona no, chombo changu kiko salama, siwezi kuruhusu. Kwa sababu condition hizi, bahati nzuri mimi nimeanza najua ziwa vizuri like Ukerewe na kujua Wiru pale Nyegezi imefanya kazi, ziwa nalifahamu. Nitakupa mfano mdogo sana. Miaka ya zamani kulikuwa na chombo inaitwa cha Karumo. Hiyo nahodha alikuwa hana vyeti. Mimi bado niko mdogo. Lakini alikuwa clever na chombo kile Karumo, watu wanapakia mpaka juu, lakini alikuwa na maintain center of gravity. Sasa away from the point, from my experience kama nahodha, nataka kuangalia chombo. Kifanye chombo hichi kinapakia abiria 100, yake situation in a worst scenario in case watu wameoverload, kwa sababu una control environment ya port zetu za kienyeji hazina control, port control kwamba ana control, lazima kuna mtu ana monitor. Na kosa wiki tunavyo watu wa Sumatra. Naweza hujasamehewa kwamba wewe lazima uhakikishe kwamba usalama wa chombo au hata usiondoe chombo. Sasa kwa sababu hauwezi kuona sehemu ya kucontrol nani abiria. Sasa nahodha ni jukumu lako kuhakikisha kwamba uwe na scenario kwamba je, in case na meli yangu inatakiwa ichukue abiria 50, Lakini wametokea bahati mbaya kwa sababu mazingira na ikafanya vikile ni wametoka kwenye gulio dakika za mwisho, au atakuwa mizigo itahama. Lazima una utiari kwamba uhakikishe boti yako una extra stability ya ku maintain. Kwa sababu tunaona ile draft na freeboard ni kubwa. Kwa hiyo pale ina maana mzigo wote kwenye deck ile automatic unapika load ishahama. Ile ni box shape kwa sababu boti za kuna mono hull, single hull, single keel. Katamarani hizi hata ukihamisha abiria wote 600 kuweka upande hamna effect. Na hii single hull, mono hull ukihama abiria tu ina list inahamia upande mmoja. Sasa naoza hakikisha ile GM yako una maintain. Sasa unaweza ka permanent ballast. Ile meli imeundwa no in case ikitokea we scenario kwamba na maintain. Nitaomba nichukue nafasi ya mfano mdogo. Ushawahi kunitokea mimi, nilikuwa na boti ndogo Kisiju miaka ya nyuma. Nilibadilisha kutoka kwa fishing boat kuipeleka passenger, wakanipa ruhusa kupakia watu abiria 100. Lakini nikajua Waswahili hao wata overload hao. Mimi nikaweka ballast, nikaweka farumu, nasema Kiswahili, bags kama 150 chini ku maintain. Hawa watafanya makosa tu, Waswahili watachukua, hamna control kwa Kisiju. But na ikatokea wakapakia abiria 100. Okay, kwa hivi si wali maintain next boat, nilisimamisha boat nikatoa kwa sababu tayari janga. Kwa hiyo naoza unatakiwa uweke jukumu, ndio maana nimechukua nafasi.
Ndio mwenye jukumu. Mheshimiwa Mbatia, nilikuacha ukiwa na tafakari kuhusiana na haya ambayo tunayapitia. Umesema mlipambana wakati wa serikali iliyopita kupata wakala wa kupambana na haya majanga, lakini shida nyingi tunaziona zinatokea katika maeneo ambayo ni kama haya kwenye maziwa na nini, na pia tulishuhudia hata zoezi lenyewe lilikwenda na baadaye likasitishwa kutokana tu na kutokuwepo kwa vifaa vya kisasa. Tuliambiwa giza lilivyoingia, uokoaji ukashindikana, na hatimaye siku iliyofuatia ikawa ni kuendelea tu kuopoa miili ya waliofariki. Tunafanya nini kujinasua kutoka hapa?
Tunafanya nini? Kupanga ni kuchagua. Na nasema kupanga ni kuchagua kwa sababu thamani ya uhai, hata ungekuwa mtu mmoja una thamani kuliko jambo lolote. Ukishaondoka umeondoka. Ile kujitambua. Kwa dhamira yangu nasema, je, Watanzania tunajitambua? Tuko wapi na tunataka kwenda wapi? Kama utaratibu wa kisheria umeshawekwa, lakini tunashindwa kuanzisha wakala wa maafa kwa sababu hatuna fedha. Ndio sababu kubwa inayotolewa, hatuna fedha. Je, fedha tulizonazo sisi kama nchi, kipaumbele chetu ni kipi? Je, tunabaki tusubiri mpaka matukio yatokee ndio tuwe ni watu wa kwanza kulalamika au ni wa kwanza kuongea au kwanza kusema? Hapana. Tukubali kwamba ni uzembe umefanyika, sheria ipo. Bajeti ya 2016 takiwa wakala huyu aanzishwe, wakasema hakuna fungu. Niliuliza 2017 hakuna fungu, bajeti ya 2018 hakuna fungu, sheria ipo haitekelezwi. Kuna mwingine anaweza kusema labda ni mifumo, lakini angalau mfumo wa kwanza upo, hata kama kwa unajua taaluma haizeeki. Hivi tungechukua wazee kama wakina Saidi Mwema, wakina Kova, wakashirikiana pamoja na wengine na uzoefu walionao, wakawa na kamati mbalimbali za kutoa ushauri, wakati wataalamu vijana wetu wa namna ya kupambana na majanga wapo, namna ya kuwalinda watu wapo. Tukaanzisha hizi agency, tuka invite, tukakaribisha na maarifa, ufahamu kutoka duniani huko, tukakaa pamoja, tukafanya mambo haya. Kwa hiyo lililo kubwa kuliko yote hapa linalogomba leo hii ni ule umakini wa kujitambua. Je, fedha hizi tulizo nazo kwenye kodi ya Tanzania, kipaumbele chetu ni kipi? Niseme mimi nikiwa kama mwakilishi, sawa, mimi mtaalamu wa majanga, lakini kwenye upande wa uwakilishi kazi yangu ya kuisimamia na kuishauri serikali, uhai wa mwanadamu ni nambari moja, na ndio maana serikali iko pale kwa ajili ya kulinda wa raia, na hiyo raia ukishindwa kuwalinda basi itakuwa ni tatizo. Lakini niseme tu kwa kifupi, kwa kweli linalotupa shida kubwa hapa ni vipaumbele vyetu.
Na hatuwezi tukasema eti kwa sababu MV Nyerere imetokea basi tutoe kwenye usingizi ndio turudi. Sawa, unaweza kusema sawa, lakini hatukupata fundisho la kutosha kwenye MV Bukoba, hatukupata fundisho la kutosha 2011 ya MV Spice ile ya tarehe 10 mwezi wa 9, hatukupata fundisho la kutosha tetemeko la mwaka juzi kule Kagera tu iliyotokea. Yote haya, na nilikwenda Kagera na nikayasema haya na nikaonyesha viashiria vyote. Wengine wakaanza kusema oh, hapana, labda ni mambo ya kisiasa. Nikasema wala sio mambo ya kisiasa, na yote niliyosema baadaye yakawa ya ukweli tangu ile tarehe 10 ile ya mwezi wa 9 ilivyotokea kule Kagera mwaka juzi 2016. Sasa ni shauri tu wenye mamlaka, ni shauri serikali, chonde chonde toka sakafu ya moyo wangu, hebu tuanzishe huyu wakala wa maafa, Disaster Tanzania Disaster Management Agency. Na sheria ipo, hatuhitaji kwenda kuitungia, sheria ipo, kwa sababu leo hii kitengo cha maafa kiko kwenye ofisi ya waziri mkuu na hawana wala vifaa. Tunaona kule Mwanza tunasema tunasubiri kauli ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Je, mkuu wa mkoa wa Mwanza ndio mtaalamu wa maafa? Ana knowledge hiyo, anaweza akasimamia tu kama kiongozi pale. Na tunasubiri mambo ya RPC, kamati ya ulinzi na usalama, hawana knowledge hiyo, hawana taarifa hiyo, taarifa tulizopewa. Na sasa hivi speculations zitakuwa, huyu atasema hili, huyu atasema hili, huyu atasema hili, lakini jambo kama hili likitokea, wako kama captain hapa, hata wangeniuliza mimi, hata leo nikitaka kutoa mawazo yangu, unakuwa na center moja ya information, kituo kimoja cha kupata taarifa. Unasema jamani, kuna jambo fulani hapo mmeliangalia limetokea hivi, kuna jambo fulani hapo mfanyeni hivi, kuna jambo hili fulani liko hivi. Sasa hivi unaambiwa hapana, yule mkuu wa mkoa mwenyewe ndio yuko kwenye center kule, ndio anafanya kazi ya uokoaji. Je, ana taaluma hiyo? Au labda nini RPC ana taaluma hiyo? Au hapana, tunachukua wanasiasa wanaenda kwenye site, wana taaluma hiyo. Sasa kitengo hiki, wakala huyu, naomba chonde chonde apewe, wataalamu wapewe nafasi yao, wataalamu wapewe fursa hiyo, alafu tuwaulize wataalamu mnahitaji nini? Sisi wanasiasa kwa upande mwingine tuwapatie nyenzo za kufanya kazi. Uweze ukasema unasimamisha uokoaji kwenye karne ya 21 ya sayansi na teknolojia kwa sababu ya giza. Huo ni primitive, huo ni ujima wa kupindukia. Alafu unaambiwa kwamba hawa watu walioko kwenye maji huku labda wamepumzika, nyie ndugu zao ondokeni, tunaweka ulinzi hapa, mwamke kesho asubuhi ndio mrudi hapa. Yaani kwamba wale walioko kwenye maji ni kwamba wamechapa usingizi, unawapa likizo au ndio unazidi kuwaua kule ndani. Kwa hivyo na taarifa, tuheshimiane, ni nani anayetoa taarifa. Nina mfano kidogo tu. Ile tarehe 29 ya mwezi wa 3 2013, siku ya Ijumaa Kuu, jengo lilivyoanguka katikati ya jiji la Dar es Salaam, kuna mama mmoja, mama lishe, alikuwa pembeni. Akatoa taarifa akasema, jamani, kuna watu walikuwa wanacheza draft hapo na kuna wengine walikuwa wamekaa hapo, kulikuwa na watu wengi. Watu wakaanza kubisha pale. Viongozi wakaanza kubisha, sema leo ni Ijumaa Kuu, ni public holiday, watu walikuwa wapo wako majumbani. Lakini mwisho wa siku ni wakasema kulikuwa na watu labda wawili watatu tu hapa. Mwisho wa siku taarifa yule mama aliyosema kulikuwa na watu kama 60 hivi, ndio takwimu zake alitoa. Tulikuja kugundua kulikuwa na watu 57. Na kwa hiyo wale watu walio kwa kiasi kikubwa wale watu waliokufa pale waliuawa kwa sababu ya kubishana tu. Wataalamu wanakwenda pale tufanye nini, na tunatoa taratibu zifanye nini, lakini kila mtu anabishana, huyu langu, huyu langu, huyu anasema hivi, hapana, kuvunja ukuta una taratibu zake. Yani kuvunja ukuta, hatukuvunja ukuta kuanzia saa 5 saa 6 ile mpaka saa 12 jioni ndio wanaanza kuona hakuna namna hata ya kufanya uokoaji pale, lazima tuvunje ukuta. Kuvunja ukuta tu, maamuzi ya kufanya ya kuvunja ukuta. Kwa hiyo hata decision making, namna ya kufanya maamuzi ni matatizo makubwa sana katika nchi yetu, na hasa wataalamu. Hebu tuachie wataalamu wafanye kazi zake. Niombe tena rai yangu toka sakafu ya moyo wangu, wakati huu tuna hili tatizo limetokea, tuwe pamoja kama taifa. Utaalamu wa janga anasema tatizo likitokea namna hii tunakuwa team, yani wote tunaacha tofauti zetu zote, tunashughulikia hili tatizo, tushughulikie hili tatizo. Lakini baada ya hili tatizo kumalizika, penda tusipende, hata kama ni fedha za kukopa, hata kama ni za kutafuta, tuanzishe wakala wa maafa, tuombe wataalamu wetu wafanye kazi yao kwa mujibu wa uweledi wao kwa ajili ya kuipenda Tanzania.
Wakati wetu umetukimbia sana. Ferooz, Captain Ferooz, kwa maneno machache sana, wale ambao wanahofia usalama wa majini unawaambia nini ukiwa kama captain mzoefu kwa muda mrefu?
Kwanza nachukua na fursa hii, kwanza ni masikitiko makubwa kwa janga lililotokea kitaifa, na nimekwenda moja kwenye pointi ya kuzungumzia hali ya chombo, kuwatoa Watanzania wasiwasi kuhusiana na vyombo, makampuni na serikali na vyombo vya serikali ambavyo vinaendesha shughuli majini viwe na viongozi managers ambao wana uweledi wa marine na vyombo. Kama mimi nimeajiriwa na Azam ni kama designated person ashore. Kazi yangu kuensure safe operation, usalama wa vyombo na pollution prevention, vyombo kumonitor, maintenance na kila kitu. Kwa hiyo sehemu yote ambayo Sumatra wapo, ZMA wapo, lakini jukumu la kampuni, jukumu la wale wenye sehemu ile husika, iwe Kirumba au yule anayesimamia control, lazima awe na elimu ya kutosha ya chombo. Kwa mfano kama mimi hata captain hujapakia chombo na kwa huwezi kuondoka kwa sababu na jukumu la kuzuia. Kwa hiyo kila kampuni, kila shirika liwe na mtu mwenye weledi, ex captain anaitwa designated person, ndio kazi zake. Miundo hii ipo, watu wamequalify. Na ili kuokoa uwe na retired captains wa siku nyingi ndio wakae kwenye sehemu zile kwa sababu wana upeo experience. Kwa sababu hayo yote inatokana na experience. Unaweza kuwa na meli mpya, kuna Star Scandinavia, meli mpya lakini Imezama.
Lakini imezama.
Sasa watu wasikulie kwamba automatic kwamba
meli mpaka iwe kongwe ndio inaweza
ndio inazama. No, Liemba leo iko izaliwa, MV Victoria ile sijazaliwa nimeanza kujifunza, lakini ikiwa ina maintenance unabadilisha plate. Kwa mara kwa mara inapanda dock maintenance. Hata miaka 100 chombo kina so long as kinakidhi viwango vya usalama. Je, na usizidishe kulingana na kwa mimi na kisha wa Tanzania wataalamu wapo, ila wawe na maamuzi ya busara ya chanya kwamba usikubali hata siku dakika moja hata abiria wawili kuzidi.
Naam, ndivyo ambavyo tunafikia ukingoni mwa Mizani ya Wiki kwa juma hili, tulikuwa tukiangazia namna ambavyo janga la kuzama kwa MV Nyerere lilivyotokea kule katika ziwa Victoria. Tumekuwa na mtaalamu wa majanga hapa James Mbatia ambaye ametusaidia kutueleza kuna wakala ambaye kukabiliana na haya, lakini bado hajaanzishwa, amebaki tu katika zile kalabrasha licha ya kwamba sheria ilishampitisha. Kwa hiyo ni ombi basi kwa mamlaka kuweza kulifanyia kazi ili hatimaye sasa ianze kufanya kazi wakala huyu ambaye anaweza akasaidia kwa namna moja ama nyingine kutuondoa katika majonzi ambayo yamekuwa akiturudia mara kwa mara. Lakini pia nimekuwa naye Captain Ferooz Kassim ambaye ni nahodha na pia anatoka pale Azam Marine. Alikuwa anatuelezea pia masuala ya kiusalama na taratibu zilizopo hasa kwa vyombo hivi vya bahari. Niwashukuru sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Na kwa niaba tu ya uongozi wa Azam TV naendelea kutoa pole kwa wale wote ambao wamepoteza ndugu na jamaa na wale ambao wanaendelea kupokea matibabu, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia na warejee katika shughuli zao mapema iwezekanavyo. Kwa niaba ya mwenzangu Jamal Hashim, mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea, na kwaheri kwa leo.